Yes, hii ni kwako wewe mwanafamilia wa Eddy One TV. Kama kawaida yetu Eddy One TV kukuletea habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Basi ni vema na hii ukaifahamu kutoka WCB Wasafi. Tunakumbuka kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kukifanyika na zoezi la Wasafi Festival na iliweza kuzunguka katika mikoa mbalimbali na hatimaye kuishia katika mkoa wa Mwanza. Baada ya hapo Rayvanny pamoja na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz wakafungiwa kutokana na kukiuka vile ambavyo waliagizwa na BASATA, kwa maana waliuperform wimbo wa Mwanza ambao haukuruhusiwa kuwa performed sehemu yoyote. Hivyo basi BASATA kupitia barua ambayo waliweza kuiandika na kuitoa kwa ajili ya umma kupata kile ambacho wamekiandika, na barua hii ilikuwa inazungumza hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, the United Republic of Tanzania, National Arts Council BASATA. So tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019, taarifa kwa umma. BASATA yawafungulia wasanii Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, Rayvanny Shabani Mwakyusa, Rayvanny na tamasha la Wasafi Festival, Wasafi Festival 2018. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kutoa taarifa kuwa leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019 limewafungulia wasanii tajwa hapo juu baada ya kufungiwa kuto kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi kisichojulikana kutokana na sababu za kimaadili. Aidha, baraza limefungulia tamasha la Wasafi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Baraza limefikia maamuzi haya baada ya kupokea maombi kadhaa ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii tajwa na kampuni ya Wasafi Company Limited WCB. Baada ya kuyapitia maombi hayo ambayo pia yaliwasilishwa kwa mwenyekiti wa bodi ya baraza, na kwa kuzingatia jukumu la BASATA la kusimamia, kuendeleza na kukuza wasanii na sekta ya sanaa nchini, baraza limeamua kuwaruhusu wasanii tajwa kuendelea na shughuli za sanaa. Baraza litaendelea kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa wasanii hawa na kampuni ya Wasafi Company Limited ili kuhakikisha wanazingatia maadili, sheria, kanuni na miongozo ya kazi za sanaa nchini. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Godfrey L. Mgenza, katibu mtendaji. Hiyo ndo barua ambayo ilikuwa imeandikwa kutoka BASATA na Diamond Platnumz ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baada ya kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram ilisindikizwa na caption ambayo ilisema hivi: Shukrani sana wizara yetu, baraza letu la BASATA Tanzania, viongozi wote na serikali kwa ujumla. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde, kuithamini. Happy Independence, Vanny Boy. Rayvanny, it is our time to drop new 2019 hit now. My people, if you are ready, please comment, I am ready. So baada ya kuposti ujumbe huo Diamond Platnumz, kuna mashabiki wa Wasafi wametiririka na posti hii mpaka kufikia sasa hivi imepostiwa muda mchache, lakini imekuwa na comment nyingi sana ambazo zimeingia hapa katika comment section ya Diamond Platnumz, lakini pia imepokea likes nyingi sana sana sana, na comment nyingi ambazo zilikuwa zimepostiwa hapa ni zile ambazo zinakubali kupokea wimbo huo mpya ambao utakuwa ni collab kati ya Diamond Platnumz na Rayvanny, kutokana na kile ambacho Diamond amekiandika kwamba ni time sasa ya kudrop our new 2019 hit now. So tutegemee kupata vitu vikubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini at the same time kupata vitu ama radha tofauti tofauti kutoka timu ya WCB pamoja na Rayvanny. So hicho ndo kitu ambacho kimejiri kwa siku ya leo. Unaweza kushare na marafiki pia wakapata kujua kile ambacho kimeendelea. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Ciao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.